Huenda zaidi ya familia 100,000 kutoka kaunti ya Vihiga zikanufaika iwapo mradi wa maji utakamilika hivi karibuni. Kwenye ziara yake ya kutathmini miradi mbalimbali ya maji, Gavana Wilbur Ottichilo amesema hatua hiyo itawanusuru wakazi wa Vihiga ambao kila siku wamekuwa wakitaabika kutafuta bidhaa hiyo adimu.
We are upgrading this water supply to over 5,000 cubic meters of water per day, and this will be able to supply in this area over 80,000 people. But the capacity is worked out in a way that by 2030 we shall be able to supply 130,000 people.
Mradi huo ambao umedhaminiwa na serikali ya Ubelgiji kupitia Wizara ya Maji unakisiwa karibu bilioni 1.7 na huenda ukakamilika mwishoni mwa mwaka huu, huku chuo kikuu cha Maseno kikiwa mteja mkuu wa mradi huo.
It is a 1.7 billion project, and this project aims to upgrade our three main water supply projects in the county. This is the Maseno water supply where we are. End of this year, we believe the project will be complete, and we shall start distribution of water to various communities. Particularly Luanda is going to be the main beneficiary, and the Maseno University, where we shall be supplying water and they will be paying. So we will not supply water to Maseno for free, but we have a good MOU with them to be able to supply water.
We are about to finish this project this year, okay, even with the COVID-19 time a bit difficult for everybody. We are doing our best to complete the project, and you will see after this visit that we are fully busy for the electromechanical erection and electrical, and we'll be able to start the training with the operators, let's say late October, okay, to hand over this project to Lake Victoria North and to the county.
Ikiwa ni moja kati ya bidhaa muhimu ambazo Wizara ya Afya inasisitiza kutumika ili kupigana na virusi vya korona, serikali ya kaunti ya Vihiga sasa imeanza kuwekeza katika kufufua miradi hii ya maji. Daniel Dembede, Runinga Ebru, kaunti ya Vihiga.